Ona, haya ndiyo maandalizi pia ambayo yanaendelea katika viwanja vya FPCT Amani Bunju B Center, na tupo na kiongozi ambaye atatuelekeza kabisa kwamba hapa ni wapi na panafanyika nini na kinatokea nini. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Na unaitwa nani, mtumishi wa Mungu?
Amina, amina. Kwa majina yangu naitwa Silas Alex Tunda. Niko hapa Bunju B, ni mwimbaji wa kwaya Amani Kwaya. Karibu.
Na tunaona mazingira haya yanapendeza. Unaweza kuambia nini Watanzania ambao hawaijui Amani FPCT Bunju B?
Leo tupo hapa kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kwanza ya mkutano. Tupo hapa na hapa ndipo kanisani tunapoanza maandalizi hayo, na tupo ndio tunaendelea na maandalizi hayo kwa ajili ya mkutano.
Amina, amina. Mazingira mengine Watanzania unaweza kuwaonyesha kwamba ni wapi ambapo mkutano wetu utafanyikia, maana tunaona hapa panapendeza, na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ndo eneo lenyewe la kanisa na hapo ndo madhabahuni, na atatupeleka kiongozi moja kwa moja katika shughuli zinapoendelea, shughuli zinavyoendelea, atatupeleka shughuli zinapoendelea za maandalizi ya mkutano wenyewe. Na huu kama unavyoona ndo mlango wenyewe huu, tunatokea mahali hapo. Na mtumishi hapo unaweza kutueleza kwamba hapa nani yake imekaaje, maendeleo yake yamekaaje, na mnaendeleaje katika utengenezaji? Na pale naona kuna watu wamekaa pale, ni wapi na nini kinaendelea pale?
Mkutano wetu hauko mbali na kanisa, upo nje ya kanisa, na hapa ndio kanisani kwetu. Viwanja vya kanisa ndio tunafanya mkutano ambavyo haviko mbali, na pale kama unavyoona ni maandalizi ya kujenga majukwaa. Vijana wengi wanajitoa kwa ajili ya kujenga majukwaa, na ndipo unapofanyika mkutano wa siku ya leo. Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo anapopanda mheshimiwa hapo ndo sehemu ambayo inafanyeje hiyo?
Huyo ndio mhusika wa jukwaa na ndiye anaweka mambo vizuri kabisa kwa ajili ya jukwaa. Huyu ndio mwenyekiti ambao ndio wako kwenye shamla shamla. Huyu ni katibu wake ambao sasa wako kwenye maandalizi. Huyu ni mjumbe tu ambaye kwenye maandalizi ya kamati hiyo ya nini.
Na mnaona panapendeza. Sasa kwa mtu ambaye hajui kwamba FPCT tunapitia wapi, tunatokea wapi, kwa mazingira haya unaweza kumuelekeza namna gani ili aweze kufika kwa urahisi sana? Maana naona hapa mazingira kidogo ni ya barabarani, watu wanaendelea shughuli zao binafsi za hapa na pale, na unaweza ukamwelekezaje mtu ambaye anahitaji kufika mahali hapa ili aweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu katika siku ya leo?
Hapa maelekezo ya kufika kwenye viwanja hivi vya mkutano, wakifika Bunju B hapo stendi watauliza kwamba mtaa wa nyuma wanapouza mboga mboga. Akifika tu atasikia vyombo au atasema nahitaji mtaa wa Kongo. Ukiingia tuna mtaa wa Kongo mpaka mwisho wa mtaa wa Kongo utaona mkutano ulipo.
Amina. Mungu akubariki sana kwa ushirikiano wako na nikutakie maandalizi mema kuelekea katika mkutano kwa siku ya kwanza, katika kuelekea siku ya kilele cha wiki ya sifa na muziki kitaifa.
Amina. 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 Mungu akubariki pia na kutakia kazi njema.
Amina. Mungu akubariki.
Amina.